Aklul halal, kula cha halali ndugu yangu, kuliko kunyang'anya wenzako mali ya yatima, mali ya riba, mali ya dhulma, mali ya kuiba, ukaona utakula utabarikiwa. Mola Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kipande chochote cha damu ama cha nyama kilolewa na haramu, tonge la haramu, annaru aula bihi, kile kitakuja kuchomwa. Ile riski inayoingia haramu ikaingia, kuna damu fulani itapatikana kwenye mwili kwa ajili ile riziki, kuna kinyama kitakuwa kimekuwa kwa ajili ya riziki, siku ya kiyama kitakuja kuchomwa kwa ajili ya haramu. Sasa ukitaka ubarikiwe, usitie tonge la haramu. Ndio wale wanawake masahaba walikuwa waume zao wakitoka, akamwambia Mola amekufanya wewe sababu ya kututafutia riziki zetu, tuko tayari kuvumilia njaa ya dunia ikiwa hukupata, kuliko upate cha haramu tuende kuchomwa kule. Hatuko tayari kuvumilia moto wa akhira. Fadhali sema tusikupata, tutavumilia hii njaa ya siku mbili tatu, lakini tusije tukatakana kuvumilia moto wa akhira. Akhira na alahbabu fillah, ni kwamba tuwe saa zote wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba na istighfar. Hii ndiyo siri kubwa. Tukitaka kubarikiwa kwenye riziki zetu ni turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Nuh akaambia watu wake, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ndio mmoja alikwenda kwa shekhe akamwambia, mimi nina shida, matatizo, kazi. Akamwambia fanya istighfari nyingi. Mwingine akaenda, mimi nataka mtoto, shida miaka, mke wangu ashiki mimba. Akamwambia fanya istighfara nyingi. Mwingine akamwambia mvua haipatikani, mimea yafa, watoto wafa, wanyama wafa, fanya istighfari nyingi. Moja kwenye wanafunzi wake akamwambia, shekhe, vipi? Ni kama yule daktari yule, kuna moja ukienda tumbo ya kuuma paracetamol, kichwa cha kuuma paracetamol, mguu ya kuuma paracetamol, paracetamol kila kitu. Sasa akamwambia wewe, huyu anataka mtoto, amwambia istighfar. Nataka kana mvua haipatikani, istighfar. Akamwambia kazi imebanika, riziki shida, matatizo, istighfar fanya nyingi. Akamwambia sikusema ni mimi, aliyosema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Kafanya istighfari nyingi, atamiminia ile mvua, mimea, watoto, nini mutapata. Wayumdidkum biamwali, wale wenye shida na tatizo atawafungulia mali, na wale wenye watoto kutaka watoto, wabanina, na watoto. Waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhar.